Nashindwa kuelewa mzimu wa baharini ni nini?
Mzimu wa baharini ama wanaita black water wazungu, wameipa nyambizi ya Urusi kama ni mzimu wa baharini ama ni black water. Kwa nini wameipa jina la black water? Ni kwa sababu nyambizi hiyo ya Urusi ni nyambizi ambayo inatembea kwenye maji meusi. Maji meusi, maji ya juu haya Mwakilembe ni maji meupe, lakini maji meusi yale maji ambayo yanapatikana kwenye kina kirefu, yani kiza ni kinene. Yani huko chini ya bahari hakuna mwanga, kiza ni kinene, kwamba mwanga wa jua haufiki, kwa kiza ni kinene. Kwenye kiza kinene huko ndiko ambako sasa unakuja kuona wazi kabisa kwamba nyambizi ya Urusi, nyambizi ya hatari zaidi, nyambizi ambayo ilitengenezwa miaka ya 59 kipindi cha Umoja wa Kisovieti, ndio ina uwezo wa kupita huko. Unaweza ukapita ikapita katika umbali wa mita kama 800 na zaidi kwenda chini. Kwa sio kila nyambizi ina uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo tulikumbuka kwamba Vladimir Putin alikuwa na mazoezi makubwa sana upande wa Pacific, lakini katika visiwa vya Caribbean hususan pale basi Havana nchini Cuba. Kwa hiyo nyambizi hiyo imekuwa ni gumzo sana katika vyombo mbalimbali vya habari duniani, ndugu yangu Mwakilembe, na imekuwa tu ni jambo la kushtukiza kwamba Marekani alikuwa hajui kama kuna mazoezi yataendelea huko Cuba. Umoja wa Ulaya kipindi wao wanajiandaa na vikao vyao kama wachawi, G7 na vile vikao vya kwenda eti kujadili mustakabali wa ama hatima ya Zelensky, wote wanapanga namna gani ya kudumisha amani pasipo uwepo wa Vladimir Putin. Huku basi upande wa pili kuna nyambizi ilikuwa tayari imeshatia nanga katika sehemu inaitwa Havana, hapo Cuba, katika ukanda huo. Lakini baada ya kushtuka tu, maana Marekani amekuja kushtuka na shangaa nyambizi ipo maeneo huku iko nani huku Florida huku hapa karibu ya Florida na Bahamas, kilomita 130 mpaka 150 kutoka umbali ndo ndipo ilipokuwa. Kwa maana ni kwamba ilikuwa tayari iko katika maji ya Marekani. Ndio tunajua kiasi gani kwamba Urusi anaogopwa. Nyambizi ilikuwa tayari katika maji ya Marekani, lakini Marekani hakufanya chochote, na walishangaa tu imeibuka, sababu taarifa walikuwa hawana. Kwa sababu waliona maeneo fulani ikapotea, wakahisi wameona kimvuli au wameona au ni macho yao, au wameona nini, wakawa hawajiamini amini.
No. Au ni mzimu? Mhm.
Ndio maana ndio ikafika hatua sasa Canada wakatoa taarifa kwamba hapana, wala mjaona kiwehuwehu, mmeona kitu halisi.
Mm.
Hiyo ni nyambizi ya Urusi inakatiza, mtakuja kuiona ikaja ikaibukia hapa sasa Bahamas hapa ikaibuka kabisa Bahamas, wanawapungia mkono, wanawaambia hawayuni, afu ngome inazama tena. Basi baada ya taarifa hizo nadhani sasa ndio wakati huo huo tunashangaa huku sijui Kim Jong Un amesambaza mapulizo yenye kinyesi Korea ya Kusini kote, ni mapulizo yenye kinyesi tu wakati huo huo. Kwa hiyo dunia ikawa ina mambo mengi, lakini wakati huo kumbe tayari vinu vimeshazama baharini, yaani tayari ile mizimu ya Urusi iko chini ya maji, huku juu Korea Kaskazini anawazugazuga na mabaluni yale mapulizo yenye kinyesi ndani yake. Mwisho wa siku nyambizi inaelekea wapi?
Mm.
Inaelekea Cuba. Tukaona basi Marekani naye si haba, akaona asiaibike pia, asije akawa mchovu, akatuma destroyer moja ya kisasa kabisa ya Marekani kufuatilia nyambizi hiyo, lakini baadaye mbeleni ikaja ikapotea tena, hawakuiona.
Mm. Mhm.
Mwisho wa siku ile destroyer ikaishia kwenda kupaki pale, ikapaki pale hapo hapo Guantanamo hapo.
Mm.
Na pia vile vile alituma pia na USS nuclear powered submarine, hiyo ni ya Marekani, lakini sio kubwa kama ya Urusi, ikawa pia inafukuzia, lakini mwisho wa siku pia haikufanikiwa, ikaishia kupaki hapo hapo Guantanamo.
Mhm.
Lakini pia vile vile ndege mbalimbali za kivita zikawa zinaambaambaa kuangalia nini kinachoendelea. Ukashangaa mdudu umepaki, umetulia zake, umepaki hapo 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 Havana hapo, umepaki umetulia kimya, kama vile ni nyangumi aliyefia kwenye kisiwa, kimya kabisa. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, baada ya hapo tukaona Canada naye pia, Canada naye akatuma meli vita fulani hivi.
Mm.
Hiyo meli vita ya Canada sasa
Mm.
ikafukuzia moto, lakini yenyewe ikaenda kupaki pale pale Havana. Yani ni pua na mdomo.
Mm.
Nyambizi ya Urusi hapa, meli vita ya Canada hii hapa, pua na mdomo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba nadhani kuna uhusiano wa karibu kati ya Cuba na Canada, Nasikia waziri mkuu wa Canada aliwahi kutembelea Cuba mwaka 2016.
Mm.
Kwa hiyo wana uhusiano fulani, lakini vile ni kwamba Cuba hakuwa na taarifa kama Canada atapeleka ndege zake pale na meli vita kadha wa kadha. Nadhani ni katika mazingira tu ya kuangalia kama je, usalama upo. Lakini pia vile vile katika tukiwa tunashangaa shangaa kushangaa katika hayo, Zelensky akipewa bilioni 50 huko Ulaya, huku upande wa pili Netanyahu mambo yakawa magumu, akavunja baraza lake lile kamati ya vita ikavunjwa habari. Ukiangalia pia kule Ukraine kule Zelensky anasema kwamba hawezi fuata masharti ya Vladimir Putin. Huku Umoja wa Ulaya ndio vikao, mara sijui wanasema Biden ilifika sehemu nakaa amegata kama sumaku, ajue aende wapi aende wapi. Taarifa zikawa nyingi kwamba afya ya Biden kidogo ina mashaka. Tukasikia habari za kusikia tena kwamba kuna nyambizi nyingine sasa imeonekana sasa tena imekuja kuibukia Uingereza. Yaani kama ile ilikuibukia Cuba sasa,
Hello? Nyambizi nyingine tena ya Urusi imeibukia Uingereza.
ya Urusi sasa imeibukia Uingereza, nyambizi nyingine Urusi imeibukia Uingereza. Yaani kwamba sasa wakawa wajui washike lipi, yaani washike lipi, washike mambo ya G7 au washike mambo ya huku Cuba au washike mambo Mashariki ya Kati kwa kina Blinken au washike yapi?
Eh.
Nyambizi kama imeibukia hapo Uingereza, alafu Uingereza akawa walikuwa hawana taarifa zozote zile kuhusiana na nyambizi hiyo. Wakati ngoma imeibuka hapo inawasalimia hawayuni, ngoma inazama inaibuka, inazama inaibuka. Ikabaki sasa hawana cha kufanya, ikabaki wanaangalia tu usoni kwamba hii sasa wale watu wa Uingereza wakawa wanachukua selfie. Wanachukua selfie, wanashangaa shangaa, wanachukua selfie, umeona mdudu anakatiza pale, mdudu wa Urusi wakawa wanachukua selfie.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, huyo ndo Vladimir Putin. Sasa nikakumbuka kitu kimoja ambacho aliwahi kuzungumza, akasema kwamba naweza nikaipiga Ulaya. Nikasema basi jamaa anaweza akapiga Ulaya. Kama nyambizi naweza ikatoka Urusi ikaja ikaibukia Uingereza katika pwani ya Uingereza. Alafu ile iko taratibu sana, alafu bila wasiwasi wowote ule, alafu hakuna, yani Mwingereza alikuwa hajui chochote. Maka ni kwamba ni mambo kidogo ya kushangaza, ama ni mambo kidogo ya ajabu, na hayo ndio maajabu ya Vladimir Putin ambayo anayo, ambayo bado ameendelea kutushangazia dunia. Lakini mwalimu, utakumbuka pia baada ya nyambizi hiyo, zote ni nyambizi za nyuklia, yani zote ni nyambizi za nyuklia ambazo zina uwezo wa kuzamisha visiwa, ambazo zina uwezo wa kupigana vita ndani ya maji kina kina kirefu, ambazo zina uwezo wa kuzuia makombora.
Mm.
Zote hizo ni nuclear powered submarine ambazo Urusi anazo. Hii ni ndogo kidogo ya ile, hii ni ya kisasa zaidi ambazo zimetengenezwa na kampuni inayofahamika kama Kazani. Kazani ndo kampuni ambayo ilianzishwa kipindi cha vita baridi na Umoja wa Kisovieti maalum kwa ajili ya kutengeneza madude ya kuogofya au madude ya kutisha kama ambayo mwalimu umepata kuyasikia. Kwa hiyo baada ya pale katika Stoltenberg akasema hapana, kama hali ndio jinsi ilivyo hivi, kama kweli hivi ndivyo jinsi ilivyo, na kama huyu ndo Vladimir Putin, basi akawataka na akawaomba Umoja wa Ulaya wajiandae kwa nyuklia. Wajiandae kwa nyuklia kwa sababu sasa wameona kabisa maji ni ya shingo. Lakini huyo ndo Vladimir Putin mwalimu, na nyambizi hiyo ambayo iliibukia Uingereza bado ipo inaambaamba katika ukanda huu. Lakini pia usahau kwamba nyambizi zingine zipo katika ukanda wa Bahari Nyeusi, zipo pale nyambizi pale ipo nadhani kama moja, ipo nyambizi moja inafanya tafiti zake katika bahari ya Pasifiki, ipo nyingine moja iko ukanda huu, ukanda wa Japan ukwenda huku, na ipo nyingine katikati hapo.
Mm.
Kwa hiyo huyo ndo Vladimir Putin ambaye ana nyambizi karibia 58, ana nyambizi 58. Sasa unaweza ukajiuliza unaenda kushindana nchi ambayo ina nyambizi 58 za kutosha, lakini Marekani yeye anazo kubwa tu si saba, kubwa ziko saba, kubwa ziko saba Marekani, lakini Urusi yeye ana 58. Tutegemea 58 nyambizi kubwa kuliko zote duniani inamilikiwa na Urusi, ambayo hiyo ndio mimi naita mzimu wa baharini, ama wao wanaita black water. Na mpaka sasa hivi ni nchi ambayo ina ndege kubwa ya kivita nzito duniani ni Urusi huyo huyo. Umeona madude yake yote haya yatengenezwa kipindi cha vita baridi, Umoja wa Soviet, lakini ameyatunza, anaboresha kila kukicha na anafanya kazi vibaya mno. Kwa hiyo utakumbuka tupo level ya zamani, mara mwisho ilionekana Venezuela. Wakashangaa tu mdudu uko pale Venezuela, walikuwa hawajui.
Mm.
Kwa hiyo huyu Vladimir Putin ni kiranja wa vita. Huyu ni baba wa vita, ni mtakatifu kama ambavyo Ramadhani Kadyrov anavyomtambua kama ni mtakatifu wa vita. Kwa hiyo mwalimu, Huyu ndo Vladimir Putin, ndio maana anasema kwamba anaweza akapiga Ulaya yote na wasimwambie chochote muda wote atakaotaka yeye. Kwa hiyo mwalimu, ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo wewe ulikuwa unashangaa kwamba
Yaani unaona nimekaa kimya hapa, nimeganda. Nimeganda kama Biden alivyoganda, kwa sababu sasa nimeogopa.
Tena.
Yaani maana kama anaweza akapeleka submarine hapo, na tunaambiwa iko armed na nuclear hypersonic. Sasa akaipeleka hapo Uingereza na hawana habari, wanashangaa linaibuka tu na kuwapungia na watu wachukua selfie. Nimeogopa, ndio maana ukuta nimekaa kimya, nimeganda hapa kama Biden ndugu yako.
Kwa hiyo hata hii ziara unayoona ya Urusi kwenda Korea Kaskazini kwamba tayari mitego imeshategwa.
Mm.
Imeshategwa popote pale duniani. Kwa hiyo manake sasa hivi ninavyozungumza, Vladimir Putin yupo katika hali ya vita na anaweza akaamua lolote popote atakapokuwa yeye, na tayari baharini yupo, nchi kavu yupo, angani yupo, ardhini, yani yupo kila kona. Kwa hiyo ni kwamba ni msumbufu ambaye kwa kweli tangu vita vya dunia viishe, tangu tumshuhudie miaka ya nyuma kidogo, tangu tumshuhudie Napoleon Bonaparte, miaka hiyo ilivyosumbua Ulaya, tukakaa miaka kama 100 na tukaja tukamshuhudia Adolf Hitler, tumekaa miaka kama 100 na tena tumekuja kumshuhudia tena sio mwingine ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, akiendelea kutufundisha na kuwafundisha watu namna gani ya kuwa kiongozi. Na hivi tunavyozungumza ameenda huko alikokwenda, ambako ameenda kumtembelea Kim Jong Un mwenzake huyu kijana mdogo ambaye naye ni mzee wa madude, ni mzee wa madude ambaye juzi juzi hapa, kumbe dunia unasikia yani ni kwamba kwa propaganda hawamuwezi, baharini hawamuwezi, si wapi hawamuwezi, lakini sasa tutafanyaje sasa? Huyu ndio Vladimir Putin. Ndio maana unaambiwa kwamba unataka vita, if you want peace then prepare for the war. Kama unataka amani jiandae kwa vita.
Mm.
Usihubiri amani afu kwa vita uviwezi. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani mwalimu. Unataka amani jiandae kwa vita.
Mm.
Usihubiri amani wakati vita uviwezi. Umeona? Vladimir Putin amesema hivi, Zelensky kama anataka amani akubali mambo matatu. Sio wala sio mambo mengi, mambo matatu. Yaani mambo matatu tu.
Mhm.
Lakini niona ni amri ngumu. Zelensky ameona ni amri ngumu kuliko amri kuu za Mwenyezi Mungu. Aliambiwa hivi, kwanza kabisa atambue Zaporizhia, atambue za Kherson, atambue Donbas yote. Unaona Donetsk na Luhansk kwamba yeye ni maeneo ya Urusi, afu ayasahau kabisa katika maisha yake, asahau.
Mm.
Hilo la kwanza. La pili, ameambiwa kwamba aondoe vikosi vyake vyote karibu na maeneo hayo, atoe kabisa vyote.
Mm.
Cha tatu, ameambiwa kwamba asijiunge na NATO, yani awe nchi hiyo tu nchi ya kawaida tu ambayo ipo kama nchi zingine.